Kipindi cha uongozi wa awamu ya sita, mkoa wa Singida umepokea jumla ya shilingi bilioni 270 milioni 371 laki 690 554 kutoka serikali kuu, serikali za mitaa, wadau mbalimbali kwenye miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, utawala, kilimo, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, sekta barabara, nishati, maji, habari na mawasiliano. Katika sekta ya elimu, jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 571 laki 875 316 na senti 74 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya miundombinu ya elimu pamoja na utoaji wa elimu bila malipo. Jumla ya madarasa 236 yamepatiwa fedha za ukamilishaji na madarasa mapya 801 yamejengwa. Jumla ya matundu ya vyoo 827 yamejengwa. Jumla ya maabara 83 zimekamilishwa na ujenzi wa mabweni 4. Sekta ya afya, shilingi bilioni 28 milioni 407 68,716 na senti 19 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 4, vituo vya afya 15, ujenzi wa zahanati, utoaji wa chanjo na ujenzi wa vyoo katika vituo vya kutolea huduma za afya. Katika eneo la utawala, jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 90 laki 191 781 kwa kaya maskini na fedha zilizokopeshwa kwa vikundi 409 vya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Sekta ya nishati imewezeshwa kutekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 63 milioni 507 laki 622 522 ya umeme ili kukamilisha vijiji 176 vya mkoa wa Singida ambavyo havijafanikiwa na umeme. Sekta ya barabara, jumla ya miradi ya thamani ya shilingi bilioni 97 milioni 690 67,211 imetekelezwa na mingine inaendelea kutekelezwa kujenga madaraja, matengenezo madogo na ujenzi wa barabara katika mkoa wetu. Vile vile kupitia sekta ya habari na mawasiliano ulipatiwa shilingi milioni 816 laki 292 481 kuweka anwani za makazi. Uongozi wa mkoa na wananchi wote wa Singida tunamuunga mkono Rais kwa kufanya kazi kwa bidii, kuthamini rasilimali zetu, kuzitumia kwa uaminifu mkubwa ili kuleta maendeleo yenye tija kwa taifa letu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema ili kazi iendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mwenge wa Uhuru 2022 katika mkoa wa Singida utakimbizwa kwa muda wa siku 7 katika halmashauri 7 kuanzia wilaya ya leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 na uhitimisho mbio zake mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 na tarehe 16 mwezi wa 8 2022 tutaukabidhi wenzetu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mwenge wa Uhuru utakapokuwa mkoani Singida utakimbizwa jumla ya kilomita 981.7, utapitia jumla ya miradi 35 inayohusu elimu, afya, utawala bora, maji, barabara, uwezeshwaji wa vijana kiuchumi na programu 42 za sensa, rushwa, malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, VVU na ukimwi na lishe. Miradi 18 itazinduliwa. Miradi 11 itawekwa jiwe la msingi. Miradi 6 itakaguliwa na kutembelewa. Miradi yote itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 280 426 339. Kwa mchanganuo ufuatao: nguvu za wananchi shilingi milioni 84 203 100, Halmashauri shilingi milioni 173,296,344. Serikali kuu shilingi bilioni 6 milioni 443 62,831 na wahisani shilingi bilioni 1 milioni 575 laki 742,564.